Ndugu zangu, naomba nisome kaneno ka Mungu hapa, neno la Mungu hapa, alafu tuongee kidogo. Tuongee kila ambacho Mungu ametia katika moyo wangu. Nasoma kitabu kile cha Wakorinto wa pili, nasoma ile sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno linathibitika, litathibitishwa. Nimetangulia kuambia, na kama nilivyokuwapo mara ya pili, vivyo hivyo sasa nisipokuwapo, nawaambia wazi wao wasiotenda dhambi tangu hapo na wengine wote, ya kwamba nikija sitahurumia. Kwa kuwa mnatafuta dalili ya Kristo asemaye ndani yangu, ambaye si dhaifu kwenu, bali anauweza ndani yenu. Maana alisulubiwa katika udhaifu, lakini anaishi kwa nguvu za Mungu. Maana sisi nasi tu dhaifu katika yeye, lakini tutaishi pamoja naye kwa uweza wa Mungu ulio kwenu. Mstari wa 5. Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe. Nataka niishie hapa kwa makusudi. Maneno haya mazito mawili haya, anasema jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe. Jijaribuni wenyewe, jithibitisheni wenyewe. Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe. Niseme hivi niondoke. Inafika wakati ambapo kila mmoja wetu, wewe na mimi binafsi, kila mmoja wetu binafsi, ifike wakati unakaa na kuiangalia maisha yako binafsi. Unakaa tu hivi, unatulia, unakaa, unajihoji. Ulimwengu wote unaweka kando, unaweka kando mawazo yote kando, halafu unaingia ndani yako mwenyewe. Unajiuliza swali kwa nia ya kutaka kujihakikisha, kwa nia ya kutaka kujithibitisha. Je, umekaa vizuri na Mungu? Hivi kweli ikitokea parapanda imelia? Kwa sababu parapanda italia. Haihitaji uombe, haihitaji niombe, edha tumeomba, edha hatukuomba, tumefunga, hatukufunga. Parapanda italia. Na parapanda ikilia, watu walio ndani ya Kristo, walioishi maisha yanayompendeza Mungu, tutanyakuliwa kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Na baada ya hapo kuna watu watabaki na dunia itaendelea, lakini katika utawala na uongozi wa Ibilisi. Kipindi hicho sio kipindi kizuri. Niseme hivi, kama hatuna muda, huna muda wako mwenyewe wa kujiangalia mwenyewe na kujithibitisha mwenyewe, huna huo muda. Kama huna huo muda, maana yake ni kwamba itakapolia parapanda utabaki, na kila kitakachofuatia, kila kibaya kitakachokuja kitakuwa juu yako wewe, kwa sababu umekataa kujihakikisha mwenyewe na kujithibitisha mwenyewe kwamba uko katika imani na umekubaliwa na Mungu. Unaweza ukasifiwa na wanadamu wote katika dunia, ukapata wapambe wa kutosha wa kukupigia makofi, lakini hakuna kitu kibaya kama Mungu kukukataa. Ndugu zangu, sitaki niongee sana kwenye klipu hii, nataka niongee hivyo, lakini bora Mungu akusaidie ujue moyo wangu jinsi ulivyo. Kila mmoja wetu ifike wakati ambapo unaingia kwenye moyo wako na kuyaangalia mambo yako, uyaone kama yamekaa sawasawa mbele za Mungu. Daudi anamwambia Mungu, anasema ichunguze, angalia moyo wangu, angalia nafsi yangu, angalia humo ndani, kama kuna sehemu ambayo haijakaa vizuri, kama kuna sehemu ambayo imepungua, Mungu wangu, naomba uiweke wazi. Angalia moyo wako ndugu yangu, angalia moyo wako. Ingia wakati fulani, kaa, angalia moyo wako jinsi ulivyo.
Angalia zile ajenda ulizo nazo zinamtukuza Mungu. Je, ajenda hizo ni za Mungu kweli au ni za kwako mwenyewe? Unaweza ukawa unaongea maneno kwa ajenda ya kwako mwenyewe isiyokuwa na Mungu na ukajipatia watu wengi. Mwisho wa siku utalia wewe na hao uliowadanganya, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Ndugu zangu, kukataliwa na Mungu ni kitu kibaya hujawahi kuona. Mungu akusaidie macho yako yafunguke, uweze kuona huo ubaya utakwenda kutokea kama umekataliwa. Fikiria wengine sasa tumeondoka alafu umebaki, au wengine mmeondoka alafu nimebaki. Duniani hapa tutafanya kitu gani? Utakuwa na nini hapa? Kwa sababu wale wote ambao walimkataa Kristo watakuja kinyume na wewe, watakuja kinyume na nyie watu wa kanisa ambao mtabakia hapa duniani, na wataonyesha vidole na watawatesa na watawaadhibu katika kiwango cha juu sana, na mtalia na hakuna atakayesikia. Itakuwa ni kitu cha kutisha mno katika hii dunia. Na kazia tena, angalia moyo wako, na kama utaona kuna njia hazijakaa vizuri, naomba wewe, hii ni ya kwako mwenyewe, wala sio ya mke wako, mchumba wako, mume wako, mtoto wako, baba yako, mama yako, rafiki yako, sijui nani wako, wala sio ya nani, ni wewe binafsi. Kwa sababu ufahamu kitu kimoja, kuna wakati utakuwa wewe binafsi. Na nikusaidie, hivi unavyoingia kujisaidia kule chooni, unaendaga na mtu. Sasa hiyo statement hiyo iingie katika moyo wako. Unapoenda kujisaidia, huwa unamchukua rafiki yako, unakuwa peke yako wewe binafsi katika kile chumba. Na kuna wakati utakuwa peke yako, lakini kama una Yesu, nataka nikwambie, hata kuacha wala hata kupungukia. Mungu wangu, ninaomba. Wakati mwingine tumekuwa ni watu wa kujihesabia haki. Wakati mwingine tumekuwa ni watu wenye maneno ya hila, maneno ya ajenda, ambayo kwa hayo maneno tumejipatia wapambe wengi. Tumejipatia watu hata kama pengine si wapambe, lakini watu ambao wanatuona sisi ni watu wazuri, lakini kumbe si watu wazuri. Mungu, ninaomba ukaingie katika chumba cha kila moyo wa mmoja wetu, mmoja mmoja anayeniangalia na kunisikia. Na kwenye chumba chake hicho, Mungu, ninaomba ukamwambie hiki hakijakaa vizuri, na hiki hakijakaa vizuri, hiki hakijakaa vizuri. Mungu, anza kusema nami kama unavyosema na wao, na kila mmoja Mungu utakayesema naye, naomba ukapate kumpa neema ya kutubu na kugeuka, kuweka mkakati ya kwamba kuanzia sasa ataishi akijua jicho lako linamwangalia. Mungu wangu, ninaomba asiwepo hata mmoja ambaye atanisikia katika siku ya leo, atakayepotea, atakayeachwa utakapoliza parapanda ile na kuja na mwaliko wako malaika na kuwanyakua watakatifu wako. Mungu wangu, ninaomba mimi pamoja na yeye tukapate kuwa kwenye kundi la kunyakuliwa na wewe. Na kushukuru Mungu kwa sababu unaweza kufanya hii kwa kutupa neema yako. Naomba ukawasaidie sasa wakatambue ya kwamba hakuna jina jingine chini ya jua, chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Ndugu yangu, kama uko tayari kumpa Yesu maisha yako, kujiachilia mbele zake, kumkubali kuwa mwokozi wa maisha yako na kuwa Bwana, sema maneno haya. Sema, ee Mungu wangu, ninakubali leo ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu, lakini siku ya tatu alifufuka. Karibu Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa maombi hayo mafupi, Mungu amekukubali. Baba, ukambariki, ukamkuze katika imani. Weka ndani ya moyo wake nia ya kujifunza kutoka kwako. Ukitumia watumishi wako Mfalme, ukamuinue ndugu yangu huyu akaendelee kuijua kweli, na hiyo kweli ikamweke huru. Nasema asante kwa sababu utamsaidia kwenda kwenye kanisa ambalo linaifundisha kweli yote yako Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo. Amina tena amina. Kama umebarikiwa niandikie. Naitwa Bishop Mpemba. Email yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Agaya.